Majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mwanaharakati huru nchini Tanzania. Tumeona siku kadhaa zilizopita, tumeona taasisi nyingi sana za kiimani zimeweza kuzungumza, kila aina ya taasisi zimeweza kuzungumza. Hii ndiyo nchi yenye uhuru wa kuzungumza. Ukisema Tanzania watu hawana uhuru wa kuzungumza, sio kweli. Ndio maana kila taasisi imeweza kupata nafasi kutoa mawazo yake, kuzungumza. Kila mwananchi ameweza kuzungumza analojisikia yeye kuzungumza. Sisi tumekuja baada ya kuona kilichotokea mnamo siku ya tarehe 29, au sio? Siku ambayo ni siku ya uchaguzi. Tumeliona na ni kitu ambacho hatutaki kukizungumzia kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatonesha nafsi za Watanzania wengi na serikali yake pia inatoneshwa. Ushanifahamu? Kwa sababu unapomzungumzia Mtanzania ina maana umeizungumza serikali ya Tanzania. Aliyeumia si Mtanzania peke yake, hata serikali ya Tanzania ina uchungu, imeumia. Ndio maana sisi kama wazalendo, wanaharakati, hatutaki tena lijitokeze. Sababu gani kubwa zilizopelekea mpaka jambo hili lijitokeze mnamo tarehe 29, na ndicho watu wanachotaka wakifanye mnamo Disemba 9? Tujue lengo na makusudio hasa ni nini? Lengo na makusudio ni kuiumbisha nchi yetu ya Tanzania. Lengo na makusudio ni kuyumbishwa wewe ndugu yangu unayetamani kwenda kuandamana. Watu wameandaa mkakati special mataifa ya nje wakishirikiana na wala pesa za haramu ambao ni wanaharakati uchwara. Nawaambia ukweli, wanashirikiana na hiyo taasisi niliyoitaja kuhakikisha maisha yako wewe ya ikiwezekana, yani uyumbishwe kabisa kimaisha. Ndicho kinachofanyika hivi sasa. Sio harakati wanazopiga wao Samia hawamtaki, sio kweli. Hiyo kusema Samia hawamtaki, CCM hawaitaki. Nawaambieni ukweli. Hoja kubwa iliyokuwepo hapa, wanawaza ni namna gani nchi ya Tanzania itaweza kudondoka kiuchumi, ni namna gani nchi ya Tanzania itaendelea kubaki kuwa maskini. Nizungumze hivi, hii ni vita ya kiuchumi. Mshanifahamu? Ndio maana tukiangalia yale maandamano yaliyosema ni maandamano, sisi wengine tunasema zilikuwa ni vurugu, kwa sababu sheria ya maandamano lazima ubebe ujumbe. Sheria ya maandamano haikuruhusu kufanya vurugu, kwa sababu unapokuwa na maandamano hutaki kufanya vurugu. Mshanifahamu? Ukijiuliza siku ile kilichotokea ni nini, tunajua start point iliyoanzia maandamano ni sehemu gani na mpaka ilipoenda kuishia na mpaka walichokifanya. Tuambieni kwa sisi wa Tanzania ambao tumelizoea taifa letu katika miaka yote ya maandamano, je, haya maandamano yameshawahi kufanyika? Jibu, hapana. Haya maandamano wanayosema wao ni maandamano hawajawahi kufanyika. Kwa nini walikuwa wanaharibu mali? Zile mali sio za serikali, niwaambieni ukweli. Zile mali ni za kila Mtanzania. Mimi leo hapa niambie, nani aliyewahi kumuona, nitolee tu mfano, natolea kama mfano tu, waziri mkuu akipanda daladala? Nani aliyemuona rais wa nchi yetu akipanda daladala? Nani aliyemuona makamu wa rais akipanda daladala? Nageuka upande wa pili. Nani aliyemuona Tundu Antipas Lissu akipanda daladala? Jibu, hao mali, hizo mali ni za Watanzania walala hoi kama sisi, kwa sababu ili tuishi, ili tuweze kufika, hizi mali zilizoharibiwa ndiyo maisha yetu sisi. Leo hii tumeweza kuona, ndugu yangu Yona hapa mwanzo, huduma za mwendokasi zilikuwa zipatikani kule Dar es Salaam. Zilisimama. Watu walikuwa wanateseka. Tunaona malalamiko mengi katika mitandao kwamba hawakuridhika na kile kilichofanyika. Lengo kubwa hapa ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kutaka kuiumbisha serikali ili serikali ihangaike na jambo jingine, isihangaike na uchumi wa nchi. Ndio pointi yao kubwa, ili wafikie kwenye malengo yao wao wanaoyataka. Hiki kinachoendelea, hawa wanasikilizwa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wana watu wengi katika mitandao ya kijamii. Wamejiwekeza katika mitandao ya kijamii kuhakikisha wanaivuruga serikali ili waweze kutimiza azima zao, yani makusudio wao wao. Kwa hiyo haya hayakuwa maandamano kwa ajili ya kuweza kulitetea taifa. Yale hayakuwa maandamano ya kuitetea taifa, yalikuwa maandamano ya kuliua taifa. Hivi kama mtu anawaza eti kuipindua nchi, hivi kwa akili timamu unawazaje kuipindua nchi? Eti mtu anahamasisha maandamano anasema eti nchi ipinduliwe. Why? Kwa nini? Ndio maana nikawaambia hii ni vita ya kiuchumi. Ana taasisi kama sita Na wote sisi hapa tunazijua, ila sitazitamka. Mwenye akili timamu akiingia mtandaoni ataziona. Wengine ni vijana wenzetu ambao tunawaamini. Taasisi moja tunaifahamu, sitaki tukitaje tu jina, imewekewa shilingi milioni 500 sawasawa na dola milioni 200. Kwa lengo gani? Kwa shida gani? Kwani Tanzania tumewakosea nini? Mimi niiombe serikali yangu tuchunge, tunawaomba serikali yetu, hizi taasisi zilizoshirikishwa sita zifutwe kwa nchi yetu, kwa sababu tunachokihitaji sisi ni amani, tunachokihitaji sisi ni utulivu wa nchi. Hoja zao wao wanazozisema sio hoja ambazo wanazilenga. Wamezungumza madhaifu mengi ya Chama cha Mapinduzi, wamezungumza madhaifu mengi ya serikali. Kwani serikali inaendeshwa na binadamu? Binadamu hawezi kuwa mkamilifu kwa asilimia 100. Sheria itakuwa imemtaka awe mkamilifu, lakini mtu akashindwa kuja kufanya vile inavyotakiwa. Kinachotakiwa ni kitu gani? Kinachotakiwa utaratibu uweze kufuatwa. Kwa mimi ninachojaribu kusema, ninachoiomba serikali na nchi yetu iwe na utaratibu, tusiingiliwe na kila mtu. Yaani mtu kashashiba huko, kashapewa pesa za hizo, ni pesa za haramu, kwa sababu ni pesa zinazokuja kuwaumiza vijana. Ushanifahamu? Mimi kama kijana naumizwa na nimeumia, ndio maana nilikaa muda mrefu nikiwa nalia.
Ali Awadhi ukienda kila sehemu ameajiri wa Tanzania. Leo unachoma vituo vya mafuta 38. Jiulize hivi, leo vituo 38. Naomba nitoe mfano. Mimi nimefanya kazi kwenye industry hii. Pump attendant wanaajiriwa zaidi ya 10 kwenye sheri moja. Maana yake umepoteza kipato cha pump attendant zaidi ya 10 kwenye sheri moja. Maana yake 138 ni zaidi ya pump attendant 380. Lakini katika sheri kuna manager, sheri kuna supervisor, sheri kuna walinzi wawili, lakini sheri kuna mhasibu, watu watano. Maana yake 380 gawa kwa mbili ni zaidi ya watu 500 na kitu wamepoteza ajira. Maana yake kwenye sheri sio tu wauza mafuta, kuna kaosh. Sheri ina sehemu ya kufanya service ya magari. Maana yake umepoteza watu 20 wengine, zaidi ya watu 700 na kitu umepoteza ajira zao.